Na klabu ya soka ya Azam imesema ikubaliana na tozo mpya iliyoanzishwa na shirikisho la soka Tanzania TFF ya kumtaka kila mchezaji wa kigeni alipwe dola 2000 sawa na shilingi milioni 4 za Kitanzania. Azam imesema haina tatizo na ulipaji tozo hiyo, bali ni namna ilivyoingizwa kinyemela katika kanuni za ligi kuu. Taarifa zaidi na Ahmed Ali kutoka jijini Dar es Salaam.
Vilabu vya ligi kuu havitaki kabisa kusikia kuhusu tozo hiyo, kwani klabu yenye wachezaji 7 wa kigeni itawalazimu kulipa dola 14,000 sawa na milioni 28 kila msimu. Malinzi anasema vilabu vinune vipasuke, lakini tozo hiyo lazima.
Nimekwisha mwambia katibu mkuu wa TFF, kadi za usajili za wachezaji wa nje, maana usajili unafungwa tarehe 20, zikisha kuwa printed, katibu mkuu wa TFF anazifungia kwenye sefu yake ofisini. Hakuna mchezaji wa nje atakayeruhusiwa kucheza ligi ya mwaka huu kama hakulipiwa dola 2000.
Afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Azam Saadi Kawemba anasema tatizo si kulipa fedha hizo, bali tatizo namna TFF ilivyopitisha bila kushirikisha vilabu.
Inaonekana ni tatizo kwa sababu wakati tukijadili kanuni za ligi hili jambo halikuwepo na halikujadiliwa kabisa, halikuwepo kwenye kanuni ambayo vilabu vilijadili. Sasa limekuja kutoka pembeni, limeingizwa kwenye kanuni, limekuja pale likadumbukizwa. Sasa ndio linatupa tabu kidogo, kwa sababu hatuna kama vilabu hatuna majukumu ya kutengeneza kanuni, lakini katika principle of good governance tunatakiwa tushauriwe kwamba jambo linapokuja, kwa sababu ni stakeholder anatuathiri, lakini yule anayesimamia akiona kwamba hahitaji kutushauri na anaweza akaimpose, you have nothing, you have no choice, bali inabidi uende nayo kwa sababu ndio utaratibu wake atakuwa ameufanya.
Kuibuka kwa tozo hiyo kunafanya kila mchezaji wa kigeni kulipa dola 4,000 sawa na zaidi ya shilingi milioni 9, ambapo milioni 4,600,000 hulipwa kila mchezaji anaposaini mkataba na nyingine hulipiwa leseni ya mchezaji. Mbali na wachezaji wa kigeni, pia makocha wa kigeni hulipiwa dola 50,000 kila anaposaini mkataba na dola 50 nyingine kwa ajili ya leseni.
Kwamba kuna tatizo hapo katika uwasilishaji wa hiyo taarifa, lakini labda hatukupewa nafasi hata sisi kama vilabu kuzungumzia hilo na kutoa mwafaka wetu. Unaona, hilo nafasi hatukupewa.
Huku Simba nao kupitia mjumbe wa kamati ya utendaji Saidi Tuli akidokeza kuwa hawakubaliani na tozo hiyo. Ahmed Ali, Star TV, Dar es Salaam.